Kabla ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara haijaanza, lilikuwa likiendelea swala zima la usajili na baadhi ya timu zilikuwa zikiongeza nguvu kwenye idara mbalimbali, kwa maana ya kuangalia kwamba wapi panahitaji nguvu na kuweza kuongeza watu. Ndivyo ambavyo ilikuwa. Yanga pia ilifanya hivyo na kutumia vyema dirisha kubwa la usajili kwa kuweza kuongeza baadhi ya nyota ambao waliweza kusajiliwa na kikosi hicho na wapo hivi sasa na timu ya wananchi, lakini wapo pia ambao waliachwa na kikosi hicho cha Jangwani, ni pamoja na Patrick Sibomana, na mzungumzia PS Machine ambaye bado mashabiki wa Jangwani walikuwa wanampenda na walikuwa bado wanamhitaji. Taarifa nilizonazo kuhusiana na nyota huyo ni taarifa njema mara baada ya yeye kuweza kupata timu mpya ambayo atakuwa anaichezea kwa hivi sasa, lakini pia baadhi ya watu ambao wamempongeza wakiwemo mashabiki wa Yanga na kuendelea kuweza kumtakia kila lenye heri Patrick Sibomana PS Machine. Na taarifa nyingine nyingi ambazo ninazo nitakufahamisha hapa. Ungana na mimi kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Niseme big up sana kwa kila mmoja ambaye tayari alishakwisha kuweza kufanya hivyo, na taarifa hizi na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakwepo. Voice Kitaa TV kwenye Twitter na Instagram pia unaweza kutufollow huko na kuendelea kuweza kupatiwa baadhi ya updates. Mimi ni Realboy Eva kwenye Instagram, unaweza kunifollow na tumia jina hilo la Realboy Eva, andika REALBOYEVA Eva Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima. Nazo taarifa nyingi za kuweza kukufahamisha, lakini miongoni mwa zile ambazo ninazo ni pamoja na baadhi ya nyota ambao walikuwa wakitumikia klabu ya soka ya Yanga na walitajwa kwenye orodha ya wachezaji ambao waliachwa na kikosi hicho mara baada ya dirisha kubwa lilivyoweza kuweza kufunguliwa ili kuweza kuachia nafasi kwa wachezaji wengine kuweza kusajiliwa na kikosi hicho cha Yanga ambacho kimefanya usajili mzuri na usajili ambao unatajwa kuja kuwa na matokeo makubwa zaidi kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Miongoni mwa wachezaji ambao majina yao yalikuwepo kwenye orodha ya nyota waliotemwa na Yanga wakati wa dirisha kubwa la usajili ni pamoja na Patrick Sibomana PS Machine ambaye alisajiliwa msimu uliopita, na msimu huu kabla ya kuanza Yanga walitangaza kuweza kuachana na nyota huyo mara baada ya kutaja sababu ambazo zilipelekea kuweza kuachana naye. Sipendi sana kuweza kuzirudia, lakini Patrick Sibomana rasmi amejiunga na klabu ya polisi ya nchini kwao, azungumzia Rwanda, ambako Patrick Sibomana huko ndipo atakapokuwa akichezea ama ndo ambapo ata kuwepo kwa msimu mpya ambao nafikiri Rwanda na wenyewe watakuwa wameshakwisha kuanza ama msimu unakaribia kuanza. Kwa hiyo Patrick Sibomana PS Machine rasmi ni mchezaji wa Polisi Football Club ya pale nchini Rwanda, na atakuwa katika klabu hiyo mara baada ya kuweza kutemwa na Yanga. Sasa miongoni mwa mchezaji pia ambaye amempongeza Patrick Sibomana ni pamoja na aliyekuwa nahodha wa kikosi hicho cha Yanga, namzungumzia pia Patrick Papi Sibomana, namzungumzia Papi Kabamba Tshishimbi aliyekuwa nahodha wa Yanga, amempongeza Patrick Sibomana na kumtakia kila lenye heri na kwenye changamoto mpya ambako ameenda huko ama ambako atakuwepo kwa hivi sasa. Kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Papi Kabamba Tshishimbi ameposti picha ya Patrick Sibomana akiwa amevalia jezi ya klabu ya polisi ya nchini Rwanda na akamwandikia ujumbe na kumwambia well done bro, all the best for new challenge. Alafu akamention Patrick Sibomana Patrick Papi, na Patrick Sibomana amepitia hapo akamjibu na kumwambia thank you so much my big brother, my captain, God bless you. Ndivyo ambavyo amemjibu Patrick Sibomana. Sasa baadhi ya Wadau ambao wameacha maoni yao kupitia kwenye ukurasa huu wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Patrick wa Papi Kabamba Shishimbi. Nianzie hapo. Kuna huyu mmoja anafahamika kama Zawadi Mwinyi amecomment na kusema kwamba sisi wanayanga hatuna shida na PS Machine, tunamwombea mema, tuna tatizo na wasaliti vigeugeu, ndumila kuwili sitaki, nataka. Anasema Papi muulizeni Gadiel na ajibu watawambieni, msisahau kumuuliza Beno. Ndivyo ambavyo ameandika. Huyu anaonekana ni shabiki wa Yanga, anasema kwamba yeye hana tatizo na PS Machine. Haya, kuna mwingine amecomment anasema kwamba safi sana kama naye kapata timu, lakini asitusahau wananchi bado tuna mpenda. Huyu anafahamika kama Julius Festo, ndivyo ambavyo ameandika. Mwingine huyu ni Amur Tatu anasema huyo mimi nilikuwa nampa heshima kubwa ndani ya klabu yetu, lakini nilimwona mtu wa ajabu sana alipopewa mkataba na Yanga akadharau na kukimbilia Simba nako wakamkosa. Kweli mchezaji mpira haaminiki hata siku moja. Nafikiri amemzungumzia kuhusiana na Shishimbi. Mwingine anasema kwamba maisha mema Sibomana, wewe ni nembo ya Yanga huko, kwani nidhamu bora. Anasema kwamba nidhamu bora zaidi, Mungu akujalie sana. Ni James Masabakela, ndivyo ambavyo amecomment hivyo. Nisome wawili wa mwisho. Huyu ni Aluni Benson anasema PS mwaka wowote tukimtaka tutamchukua kama Nionzi kwa sababu ya nidhamu yake. Na wa mwisho anasema kwamba huyu anasema kwamba wewe huwezi anasema haya, anasema mbona jamaa amekuwa mtu haya sawa. Mwingine anasema daima mbele nyuma mwiko, hongereni sana, all the best PS Machine, Young Africans love you forever. Hao ni baadhi ya wale ambao wameacha maoni yao kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Papi Kabamba Shishimbi baada ya kuweza kumposti Patrick Sibomana PS Machine. Lakini pia hata kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii huko huko Instagram wa Sibomana Patrick Papi pia ameposti picha ya Polisi Football Club akiwa amevalia jezi ya Polisi Football Club ya nchini Rwanda. Lakini wengi wanaonesha kumtakia kila lenye heri na bado wanamkubali sana Patrick Sibomana, na huenda siku moja akarejea tena ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Una mtazamo gani? Maoni yako ni yapi? Yaandike, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga pia kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.